Viongozi pamoja na wakazi kutoka Wajir Kusini wameiomba serikali kuongeza muda wa mwisho wa sensa ya kitaifa licha ya serikali kukiri kwamba haitaongeza muda katika zoezi hilo. Akiongea wakati wa mkutano wa uhamasishaji sensa, mbunge wa Wajir Kusini Mohamud Omar alisema kuwa eneo bunge lake ni kubwa na maeneo mengi haina umeme ambayo imesababisha kucheleweshwa kwa usambazaji wa data na vidonge vya elektroniki.
But the challenges that we are currently facing is quite pressing and pertinent. And so the process is very slow and cumbersome because the gadgets are substandard, they get hot, they are poor in keeping power, so the power is quite poor, and that is a big challenge for us. And that challenge is the thing that we really felt must be done. There's no electricity in Wajir South. The only place with electricity is Habaswein, and Habaswein is in the farthest tip of Wajir South.
Mbunge huyo alielezea wasiwasi juu ya ufanisi za elektroniki katika maeneo ya ukame, akitoa mfano wa kusambaza data zilizokusanywa kwenye uwanja.
Sure that the census time is extended and extended for a further period of time so that our people can have at least 2 weeks will be sufficient enough for everybody to be reached.
Kuna sehemu ambayo hazina stima na hizi vidude mnaita power bank, mara ikichaji mara moja tena hakuna njia ya kuchaji. Kwa hivyo hiyo naye imelete usajili iwe ni very slow. Kwa hivyo langu ni kuambia National Council for Census wa extend time, kwa shauri sisi ni watu ambayo wanahamahama. Nchi yetu ni nchi ya jangwa ambayo haina stima, haina chochote. Pengine nyinyi mnafikiria wale mashamba zenu ambayo ziko stima zimesambazwa kila mahali. Kwa hivyo hii maneno ya siku 7 haitoshi.
Of course, yes, because we've seen the gadget is not working. We've even seen one person to be enumerated is taking maybe more than 2 hours, and we think that that can also be one of the points that as Somalis, the northern region, the pastoralist groups is going to curtail the real numbers.
Nikiripotia Alpha TV, langu jina Abdi Fatah bin Ismail.